Tukifanya hii research ndogo kwa maporomoko yaliyotokea hapa, tunaweza tukajifunza kabisa. Wajasiriamali wengi walikuwa wamekopa mikopo kwa taasisi zile zingine zenye riba kubwa ambazo hakuna bima, lakini pia mikopo umiza, wengi walikuwa wamekopa huko. Hiki kiwe ni kipimo cha kuona kwamba zile product tulizonazo ambazo zinaweza kuwasaidia wajasiriamali, basi uwe ni muda mzuri wa kujipanga kwa ajili ya kushuka chini ili waweze kunufaika na product mlizonazo. Na kama bado zinawezekana zina ukinzani, fanyeni tafiti, boresheni ili muendane na mazingira walionayo. Mkifanya hivyo mtakuwa mmewasaidia sana. Na kwa kuzungumza nao mnaweza mkajifunza kwa nini wanaenda kukopa mikopo kwenye yenye riba kubwa, kwa nini wanaendelea kukopa mikopo kwenye masharti magumu, na kwa nini hawaji kwenu. Nadhani kwa kuanzia hapo mtajifunza. Tengezeni product maalum kwa ajili ya wajasiriamali wadogo. Wajasiriamali wadogo ndio watu ambao ni wengi. Inawezekana mnapata faida kutoka kwa wafanyabiashara wakubwa na wakati. Inawezekana tunadharau kundi hili kwa kuona kwamba ni kundi ambalo linakopa mkopo wa 100,000, 200,000, 300,000. Lakini inawezekana kwa kukopa kwao, manake watakopa wengi, bado mtakuta faida, bado mtakuwa tu mmeipata, mtakuwa mmeinua uchumi wa mfanyabiashara na mjasiriamali mmoja mmoja, lakini pia mtakuwa mmewasaidia waweze kuchangia pato la taifa. Ili nimeona niliseme kwa sababu ndo kilio cha wajasiriamali wadogo. Kila nikikutana nao hiki ni kilio chao. Kwa kuwa leo nimepata nafasi ya kukutana na benki ya NMB, nimeona niliseme kwa mapana. Kama tunavyowakuta kwenye taasisi zile zingine wakiwa wamepanga foleni kubwa zenye riba kubwa na masharti magumu, tunatamani foleni zile tukute wamejipanga pale NMB. Mkiamua inawezekana, kwa sababu mpo kila mahali na mko huku chini kabisa, na benki ina uwezo mkubwa na ina wataalamu. Tukifanya hivyo tutakuwa tumegusa Watanzania walio wengi sana. Kwa kuwa leo nimeambiwa tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya makabidhiano ya hundi, na wapongeza pia wafanyabiashara ambao walifuata hizi taratibu za kibenki na bima, ambapo mpaka leo wanaweza kupata hundi za fedha zenye thamani zaidi ya shilingi milioni 260, na fedha hizi zinaweza kusaidia kulikava mikopo ya benki mliokuwa nayo. Na niwaombe hapa wote tuliopo hapa, hii tuchukue nafasi kama ya kujifunza na kujipanga, na sisi tuchangamkie fursa hizi za bima katika biashara na shughuli za kiuchumi tunazozifanya. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kampuni hii ya bima ya Reliance Insurance kwa kuwagusa wafanyabiashara na wajasiriamali wa Hanang'. Nawapongeza pia benki ya NMB kwa hili mlilolifanya siku ya leo. Limeenda kupunguza makali, japokuwa sio kwa watu wote, lakini imepunguza makali kwa baadhi ya wafanyabiashara. Naamini namna tunavyoendelea tutaendelea kulikava polepole. Baada ya kusema hayo, niko tayari kwa ajili ya kuendelea na hatua nyingine. Asanteni sana.